Ni mchezaji wetu, unaongea na mimi ni CEO wa klabu.
Manake kauli ambayo alizungumza ni kwamba mmefikia hatua kwamba sasa hivi mtaweka pesa kwenye benki ili aweze kufika huko. Kwa swala inawezekana linaendelea sasa hivi.
Hapana, hilo mimi silifahamu. Kwa hiyo akisha ripoti ofisini kwake ataendelea kukamilishiwa taratibu zingine zote kwa mujibu wa mkataba wake kama unavyotaka.
Jonathan Kasano, CEO wa Singida Black Stars, tuko moja kwa moja tuweze kuzungumza kuhusiana na swala la Israel Patrick Mwenda, swala ambalo sasa hivi limetikisa sana vichwa vya watu kuhusiana na yale ambayo ilikuwa anazungumza, lakini mkatoa press release kuhusiana na kile ambacho mlikuwa mnakitaka kwake, lakini kauli ya mwisho ilikuwa ni milioni 500 ili kama anataka kuvunja mkataba na kuondoka zake, mlitoa hiyo. Tunataka tufahamu mpaka dakika hii hali hiyo ikoje?
Hapana, kwanza si kweli kwamba tunaposema kauli ya mwisho ni milioni 500. Hapana, mimi si sahihi. Hiyo sio kauli ya mwisho. Kauli ya main, kauli ya hiyo barua au wito wa hiyo barua ni kumwomba mchezaji wetu ajiunge na timu kama mkataba wake unavyosema. Na nadhani si jambo bora kuliendeleza kwenye mitandao, kwa sababu kama klabu tuliwasiliana rasmi na mchezaji na tukatoa taarifa kwa umma kuhusiana na hili jambo linavyoendelea, na natumaini linachoendelea sasa hivi ni mchezaji amepata hiyo na amesha respondi kwa klabu. Kwa hiyo tunatarajia mchezaji wetu apate mkataba wake na ajiunge na klabu kuitumikia.
Unachosema amepata kitu gani?
Amepata wito wa klabu wa kuja kujiunga na timu.
Kasano, wito tu unatosha wakati mchezaji anasema kwamba kuna kifungu kwenye mkataba kinahitaji Singida kwa maana Singida Black Stars muweze kukamilisha, kwa maana milioni 60 zilipwe kabla hajajiunga na kambi.
Hapana, hakuna kifungu hicho kinachosema anatakiwa alipe milioni 60 kabla ya kujiunga na kambi. Mkataba unasema, labda tu kwa faida yako na wasikilizaji, mkataba wake ulikuwa unasema tunatakiwa kumlipa milioni 200 msimu huu wa kwanza, na kati ya hizo milioni 140 italipwa kabla ya usajili kukamilika au wakati wa kusaini huo mkataba, na milioni 60 italipwa baada ya usajili wake kukamilika. Sasa baada ya usajili kukamilika inaweza ikawa siku moja kabla, baada siku mbili, siku tatu, wiki au hata wiki mbili na kuendelea. Kwa hiyo kama klabu msimamo wetu na tunafanyia kazi jambo lake la malipo yake, lakini hilo alimzuii mchezaji kuja ofisini kwake. Yule ni mwajiriwa wetu, tumeshaingia makubaliano naye na tumeshamsajili, anatakiwa kuja ofisini kwake. Alafu hayo mengine ya malipo yake anaweza kufanyiwa kazi kama alivyo na staili nyingine zilizopo kwenye mkataba wake. Huyo ni mchezaji wetu, staili yake sio malipo tu. Nadhani mnaongelea tu malipo, lakini sio malipo, ana staili nyingine, anastahili kupata vitu vingine vya kutendea kazi kama nyumba na kadhalika. Kwa hiyo hayo mambo mengine yote yanatakiwa kukamilishwa baada ya usajili wake kukamilika. Usajili umekamilika, tunatarajia mchezaji wetu aje aripoti ofisini kwake, kwa sababu ni mwajiri wetu, ni mwajiriwa wetu. Kwa hiyo akisha ripoti ofisini kwake ataendelea kukamilishiwa taratibu zingine zote kwa mujibu wa mkataba wake kama unavyotaka.
Kwa hiyo unasema mara baada sasa kumtumia ujumbe wito wake kwamba aweze kujiunga na klabu, yeye kasemaje? Maanake taarifa inayozungumzwa kwamba hawezi kujiunga na klabu kabla hiyo pesa haijawekwa kwenye akaunti, kwa maana ilitegemewa kwamba mara baada ya kulipwa milioni 140, hiyo milioni 60 itakiwa ilipwe mara baada ya yeye kupata leseni tu, kwa maana tayari imeshathibitishwa kwa maana ya kucheza Singida Black Stars. Kwa hiyo itakiwa pesa iingie. Sasa hiyo pesa haijaingia.
Usajili huyo mchezaji anasajiliwa na Singida Black Stars, sisi ndio tunayemsajili. Hizo taratibu zingine za kukidhi matakwa na kadhalika ni kukidhi matakwa ya ushiriki wa ligi. Usajili wetu sisi unakamilika kwa mujibu wa taratibu zetu za ndani. Lakini hii unayoisema ya kwamba mchezaji amesema hata kuja ni habari za huko mitandaoni. Sisi kama klabu tumecommunicate na mchezaji, tumecommunicate na wakala wake, na sisi wametuhakikishia kwamba hilo jambo wanalifanyia kazi wao wenyewe na mchezaji atakuja kuripoti hapa kambini. Na kwa taarifa nilionayo mimi, mchezaji anakuja kuripoti kambini. Alafu hizo taratibu zingine za klabu zitaendelea kukamilisha staili zake na kadhalika.
Nimemsikia baba yake Licha ya kwamba umemzungumzia wakala, lakini mimi nimemsikia baba yake akizungumzia kuhusiana na hilo swala, akisema kwamba mchezaji hataweza kwenda huko mpaka taratibu ziwe zimekamilika, na wao wako tayari kuja wakati wowote endapo tu taratibu zitakuwa zimekamilika, kwa maana pesa ikiingia benki. Lakini pia nimemsikia hata mwenyekiti wa chama cha wachezaji nchini Tanzania Musa Kisoki, naye amezungumza hilo akisema kwamba ameusoma mkataba akiona kuna kipengele ambacho kinatakiwa hela ilipwe ndipo mchezaji aende huko. Kwa hiyo mchezaji bado yuko kwenye njia sahihi ambayo yeye yupo. Pengine kwa upande wenu na yule wito wenu na masaa 24 ya kama yatapita itakuwaje?
Sasa umesema umemsikia babake, umemsikia si mwenyekiti wa wapi, hujasikiza na rafiki zake wa mtaani wanasemaje? Mimi nikusaidie. Huyu ni mchezaji wetu, unaongea na mimi ni CEO wa klabu, lakini usikoti sasa kila mtu kwamba umeongea na fulani mjomba nani, hapana. Sisi tunawasiliana na mchezaji na tumemsajili mchezaji na tunayemtambua ni mchezaji na wakala wake. Kwa hiyo ukichukua statement, chukua statement ya wakala na sio kila mtu unaenda unawasiliana naye. Sasa mwisho utakuja utaniambia umemsikia shangazi wake amesema ana hiki na hivi, hapana. Kwa mimi nadhani wewe chukua statement ya mchezaji au wakala wake, ndo tunayewasiliana naye sisi. Sasa siwezi nikazungumzia kila mtu, haitakuwa sahihi. Utakuwa utendei haki kuzungumzia kauli sasa ya kila mtu. Kesho utakuja utasema nimemsikia fulani naye nimemsikia huyu. Sio sahihi. Mimi nakwambia tuna communicate na wakala wake na ametuhakikishia mchezaji wetu atakuja kuripoti kwa mujibu wa mkataba wake.
Lakini wakati uelekea kumalizia, kuna swala ambalo pia linakanganya watu. Kuna swala la mkataba rasmi ambao unasomeka kuhusiana na Israel Patrick Mwenda na Singida Black Stars. Kuna mmekuwa mkisikika mara kwa mara kwamba ni milioni 200 na mmempa milioni 140, bado milioni 60, lakini mkataba unaonekana kama una milioni 340. Hiyo ufafanuzi wake ukoje?
Yani hata mimi wakati unaniambia nimekuambia mwaka huu wa kwanza alichotakiwa kulipa sio total value ya mkataba. Total value Israel ana mkataba wa miaka 3 na una thamani jumla kwa miaka yote mitatu, kwa sababu hiyo mingine haihusiani na ile ambayo ilikuwa inaendelea kwa mwaka huu. Kwa hiyo mwaka wake wa pili atalipwa milioni 70 na mwaka wa tatu atalipwa milioni 70 iliyotengeneza jumla milioni 340.
Kwa hiyo sasa, kwa mazingira hayo na mvutano huo wa mchezaji, mnafikiri hata kijiunga na Singida Black Stars bila kuwepo na pesa mkononi, mnafikiri hali ya ufanyaji kazi wake Kasano utakuwa unaridhisha wakati furaha yake moyoni mwake haipo katika namna hiyo?
Hatuna mvutano wa hivyo unavyozungumza na mchezaji, na ndio maana kauli pia hata wewe unazozinukuu ni za watu wa nje na baadhi ya waandishi ambao wamelichukulia hili jambo binafsi na kutaka kulikuza pasina sababu, na ndio maana sisi baada ya kuwasiliana rasmi na mchezaji na wakala wao pamoja, wameshakuja na suluhu na mchezaji atakuja, na sisi tunaamini ni mchezaji wetu. Ni bahati mbaya kuna watu wameingilia katikati kwa maslahi yao binafsi hapo, wamejaribu kulivuruga, lakini sisi tuna imani na kwa mazungumzo tuliyofanya naye ni mchezaji wetu na atakuja kujiunga na timu yetu na ataitumikia timu yetu. Tulimsahihi na tunaamini naye anaipenda timu yetu na atakuja kuitumikia, na sisi tunampenda, ndio maana tulimsajili.
Mwenyekiti wa vilabu wa wachezaji Tanzania mpata nafasi ya kuzungumza naye pengine, maana tumesikia taarifa kwamba mmezungumza na kuna sehemu mmefikia, kwa maana ya Musa Kisoki.
Hilo naomba nisilizungumzie, sidhani kama ni sehemu ya hiki ambacho tunaendelea nacho kama club.
Manake kauli ambayo alizungumza ni kwamba mmefikia hatua kwamba sasa hivi mtaweka pesa kwenye benki ili aweze kufika huko. Kwa swala inawezekana linaendelea sasa hivi.
Hapana, hilo mimi silifahamu.
Asante sana Jonathan Kasano.
Shukrani.
Nakushukuru.